What's up, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yako pendwa kabisa ya Nyalusi Tutorial. Sasa leo ngoja tuingie mtandaoni kwanza, alafu tuangalie watu huwa wanatengenezaje pesa na mtandao unaitwa YouTube. Yaani YouTube bwana, kunafurahishaga sana. Kwa mfano ukifungua application yako ya YouTube ni hii hapa. Ngoja tufungue YouTube hii hapa. Hii ni application ya YouTube. Watu ambao wanatengeneza pesa humu ni watu ambao wana views wa kutosha. Kwa mfano hii movie ya dunia, hii movie ya dunia bwana, mpaka saizi ina viewers 371,000 au kwa majina mengine 300,000. Sasa hawa huwa wanatengenezaje pesa? Nitaklik hii movie, utaona itaanza kwanza na tangazo. So tangazo hili ambalo utaliona hapa ni tangazo la YouTube kama YouTube Direct. Achana na hao ambao wanatangaza sijui gari sijui nini. Ngoja ni click kwanza hivi, ni click kwanza hivi video, utaona kuna tangazo litakuja. 1 2 3.
Trade with the lowest stop out level in the market for 3 times fewer stop outs.
Umeona nimedownload kitu, nimedownload, nimeenda kuclick movie ya dunia, lakini wameniletea kwanza si mama nini, si Exness. Sasa huyu Exness huyu ni mtangazaji, anatangaza application yake ya Exness. Sasa yule mwenye video Baba Asma tuseme, atakuwa amelipwa kwa kiasi fulani na YouTube ili mimi nione tangazo la nani, la Exness. Sasa hiyo hela inakuwa ndogo sana, unaweza kushangaa labda dola moja, no, dola moja kubwa sana, dola yani la visenti vidogo vidogo sana vya dola. Sasa vikiwa mara nyingi ndio unaona mtu ana hela nyingi, lakini isingekuwa hivyo watu wangekuwa watengeneze hela. Muda mwingine unaweza kushangaa matangazo yako hata mawili. Ngoja tuangalie hapa matangazo kama ngapi. Umeona tangazo la pili hili hapa, sijui ni nini, the free press, wala bado hawajaanza kuplay movie yangu ya dunia. Kwa hiyo hapa watu wakina Baba Asma wanavunja hela vidola vingi vingi, mara watu milioni wakiangalia wanatengeneza hela nyingi tu, mahela mengi, umeona? So ngoja ile tangazo likiisha ndio utaona dunia inaanza sasa. Skip.
Namba yangu pale ndo nilipoamini
Haya, sasa hapa ndo dunia imeanza rasmi. Lakini dunia imeanza rasmi, chini kuna tangazo. Yaani hapa watu wanatengeneza hela, chini kuna tangazo lingine tena, tangazo la tatu tofauti. Haya matangazo ndiyo yanaowapa hela YouTubers walio wengi. Lakini sasa unaweza kushangaa kama wewe kachannel kako ni kadogo, unaingia wanatazama watu wachache mpaka uje kuona hela, kwa kweli ni kazi sana. Hapo hawa watu wenye viewers mamilioni kwa mamilioni, hao kidogo hela wanaiona. Hasa cha tatu pia ambacho huwa kinaingizia hela huku YouTube huku ni tangazo ambalo hawa wanalifanya. Hii ni movie ya dunia, lakini hawa wanatangaza sijui betting ya wapi. Kama waamini tuwasikilize kwanza. Angalia.
kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMB
Kumbe bwana anazungumzia PMBet. Hii ni movie ya dunia lakini ndani kuna PMBet. Sasa umeona ni watu mpaka saa hizi tangazo la kwanza tumelisikia, tangazo la pili tumelisikia, saa hizi tangazo la tatu la PMBet tumelisikia. Umeona hivi ndivyo watu wanavyotengeneza hela. Kwa hiyo ukitaka pia kuwa mtengeneza maudhui, ujue hela utakuwa unaitengeneza kwa namna hiyo. Huku tuko na hela nyingi na matangazo huwa yana cost kubwa sana. Sasa baada ya hapo tukiplay movie yetu, mwishoni unaweza kushangaa pia kuna tangazo tena lingine. Ngoja utaona.
nilifahamu kupitia maduka.
Ngoja tuangalie hii movie tuisogeze mpaka mbele.
Mimi mwenyewe nishachanganyikiwa zamani. Umesikia?
Tuache hawa hapa tumalize movie mpaka mwishoni. Umeona hapa? Lazima unaweza kusema kuna tangazo lingine, labda isiwe hivyo, ngoja tujaribu. Play hapa, tuseme hapa hapa. Au turn back kwanza. Lazima tuone kuna tangazo.
والناكح.
Umeona umeleta live chat sijui ya wapi sijui. Umeona sasa. Kwa hiyo haya matangazo ndiyo yanayofanya watu watengeneze hela. Na ukiona tangazo ukiliskip hela zinakuwa ndogo kwa mtengeneza maudhui. Na of course kama wewe channel yako ni ina few viewers 3, 4, 20, kwa kweli una safari kubwa sana kutengeneza pesa na YouTube. Ila kama una viewers milioni, laki, wewe hela utaziona huku YouTube. Lakini hivyo yani matangazo ni mengi kama so hiyo ndio njia kubwa ya kutengeneza pesa kwenye mtandao. Bwana, mimi naitwa Nyalusi Tutorial. Unaachaje sasa kunisubscribe? Mimi nitakuletea mavideo mengi tu mpaka jinsi mimi nilivyotengenezaga hela na jinsi mimi nilivyo poteza akaunti yangu na jinsi nilivyotengeneza akaunti nyingine ambayo wewe unaitazama nayo sasa hizi. Bwana, usisahau kusubscribe. Bye bye.